Sakata la Simba Sports Club na Clatous Chota Chama linaendelea kuzua taharuki kwenye mitandao ya kijamii baada ya tetesi, taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba mkataba kati ya Chama na Simba Sports Club umekwisha. Kwa hiyo Chama ni kama mchezaji ambaye yuko huru, kwa hiyo anaweza kusaini popote pale, japokuwa yupo Simba Sports Club, lakini anaweza kusaini klabu yoyote ile. Na inadaiwa kwamba Chama alituma ombi aongezewe mshahara kwa sababu alikuwa anataka maslahi mapana zaidi. Awali alikuwa analipwa takriban milioni 17 na sasa anataka alipwe takriban milioni 30 na zaidi, almost milioni 35. Kwa hiyo huenda Simba Sports Club waliona ni dau kubwa sana kumlipa Chama kwa mwezi, ndio maana mpaka sasa wamekaa kimya, lakini yote kwa yote sisi hatujui, wapo wanaojua zaidi. Lakini kwenye hili jambo nadhani Simba Sports Club wanapaswa kuwa waangalifu sana, kwa sababu Chama ni mtu ambaye amehusika sana kwenye magoli mengi ya ligi kuu NBC Premier League msimu uliopita, manake msimu 2022 2023. Pia kwenye mashindano ya kimataifa amehusika kwenye takriban magoli 4. Kwa hiyo ana mchango kiasi kikubwa sana, na Chama amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuamua baadhi ya mechi. Kwa hiyo ikitokea Chama ameondoka Simba Sports Club, kuna nafasi kubwa, pengo ama pengo kubwa inaweza ikaonekana, kwa sababu tayari Simba wana tayari walishakuwa na kikosi ambacho watu wanawaamini. Kwa hiyo ukishakuwa na watu ambao unawaamini moja kwa moja, una uwezo wa kuwapa namba, wanaweza kukupa matokeo mazuri, inakuwa ni rahisi wewe kuendelea kuwepo na hao watu kama bado wao pia wanahitaji kuwa na wewe, ama kama hazijatokea sintofahamu, labda pengine kuna klabu ambayo imeweka pesa kubwa zaidi. Nadhani mazungumzo yanaweza yakakaa, mkajadili, mkaweka mambo sawa, maisha yaendelee, kwa sababu kwenye swala la usajili kuna moja kati ya viongozi ashaisema usajili ni kama kamari. Unaweza ukamchukua top scorer kutoka ligi fulani ukamleta hapa asifunge hata magoli mawili, pengine hata matatu asifikie, ama unaweza ukamchukua MVP wa sehemu fulani ya ligi fulani, pengine ni kubwa zaidi ya ligi ya Tanzania, lakini akija Tanzania anaweza asiperform. Kwa hiyo ukishakuwa na mtu ambaye ana perform na ameperform na umeona una uhakika naye na amechezea klabu yako, inakuwa ni chance kubwa zaidi kusalia na huyo mtu kuliko kwenda kutafuta mbadala wake, kwa sababu usajili ni kama kamari. Kwa hiyo unaweza ukasajili, lakini kikaja kitu ambacho sicho, ama mchezaji akashindwa kuperform, ama mchezaji akapata majeraha mapema. Kwa hiyo huenda ukawa umetumia pesa nyingi sana kusajili alafu usipate matokeo, kuliko ukatumia pesa ya chache kumbakisha mchezaji, kukaa naye, kuongea naye vizuri, and then ukaja ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi hapa nadhani Simba Sports Club wana mambo mengi sana ya kujiuliza, wana mambo mengi sana ya kufanya juu ya Chama, kwa sababu Chama ni mwamba, no doubt Chama ni mwamba. Kumekuwepo pia kuna taarifa ambazo zinadai klabu ya Simba imedai kwamba itakaa chini na Chama kuzungumza baada ya siku ya kilele cha Simba Day. Kwa hiyo ukiangalia ni almost mwezi, ni zaidi ya mwezi ambapo tukio hilo litaenda kufanyika, ni takriban wiki tatu, mwezi hivi. Kwa hiyo mwezi mzima kama Chama anaweza akapata timu nyingine zinaweza zikamofa pesa nono kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo mwisho wa siku Chama anaweza akachukuliwa. Kwa hiyo mimi nawaasa tu viongozi wa Simba Sports Club, kama hizi taarifa tunazozisikia za Chama ni za kweli, basi wanaweza kukaa chini na wakalisolve hili issue na mambo mengine ya kimpira yakaendelea. Ukiangalia kwa mfano kama Young Africans Sports Club Wametoa thank you chache sana, wamewaaga wachezaji wachache sana, tofauti na Simba Sports Club ambapo wamewaaga takriban wachezaji 10 na wengine baadhi huenda wakapewa thank you. Kwa hiyo kuwapa thank you zaidi ya wachezaji 10 kwa msimu mmoja, kwa hiyo una kazi kubwa sana ya kujenga kikosi. Kwa hiyo huenda zile sajili ambazo umezifanya zikashindwa kuja kufiti ama zikaja kufiti whatever, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kumbakisha Chama kwa sababu tayari washaona yale makali yake. Kwa hiyo wakijichanganya pengine wamwache Chama afanye maamuzi yake, basi inaweza ikawa ni maamuzi mazuri, pia inaweza ikawa ni maamuzi mabaya, lakini mpaka sasa inakuwa ni maamuzi mabaya kwa sababu wachezaji ambao wamesajiliwa bado hatujaona performance yake, performance zao. Kuna wachezaji wengine ambao bado hawajatambulishwa, pia hatujui je watakuja kuperform ama wanaweza wakaja na wasifanye chochote kitu. Kwa hiyo kuwa makini pia kunasaidia. Mimi nadhani kuhusiana na hili swala la Chama na Simba tulimalize kwa namna hiyo.